Ongeza sauti. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, hapa nipo na mwalimu wa kinanda mtaalamu katika parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Lwamgasa, jimbo la Geita, jimbo la Geita. Huyu mwalimu kwa kweli nimempata maeneo fulani leo, nikasema naam, naomba niwarushie watazamaji wa YouTube channel waweze kujifunza kitu kutoka kwake. Hapa yuko anafanya tu warm up, hajaanza kupiga wimbo, anafanya warm up tu. Hii ni warm up. Yeye atasema baadaye, atajitambulisha kabla ya kufanya chochote, yeye ni nani na ndoto zake ni zipi na kwa nini alipenda kujifunza kinanda, alianza lini kujifunza kinanda. Ndugu mtazamaji, tumsikilize. Mimi mwenyewe simjui jina, nafikiri ndo nitamjua sasa baada ya kujitambulisha yeye mwenyewe. Mwalimu wa kinanda na mpiga kinanda wa parokia Francisco Mtakatifu Francisco Asizi Lwamgasa, jimbo la Geita, naomba nikukaribishe ujitambulishe kwa watazamaji wa YouTube channel, useme wewe ni nani na unapiga kinanda wapi na ulianza kujifunza kinanda lini. Basi tuendelee na mambo mengine. Karibu watazamaji wa kusikilize.
Asante, naitwa Godfrey Nkuba. Mimi naishi parokia Mtakatifu Francisco
Ndio,
Lwamgasa, jimbo Katoliki la Geita.
ndio.
Nipo hapa natumikia kazi ya uimbaji.
Sauti.
Pia ni mwanafunzi najifunza kinanda, ngaja sijakielewa vizuri. Na pia nahitaji walimu.
Mimi naona unakijua kinanda vizuri sana.
Hapa mimi sijaelewa, mimi najifundisha.
Yaani hata sikufikii. Ehe.
Hapa mimi najifundisha.
Ehe.
Hata sijakielewa.
Ehe.
Lakini kwa hatua hii nilionayo, lakini pia namshukuru Mungu.
Eh. Ndio.
Natoka kanisani napiga kinanda, watu wanapeleka sadaka. Ingaje sijawa kivile sana nikafahamika. Mimi nipo hapa.
Mara nyingi unapiga kinanda sehemu gani huu unapiga?
Mara nyingi napigia hapa jimbo la Geita, karibia parokia nyingi tu.
Kanisa gani na wapi? Mhm.
Katolo, Lwamgasa, pia ni naenda Runzewe, nilikozaliwa.
Huwa wanakukodi, wanakuita au inakuwaje?
Ah, pia nioga naitwa nakusaidia.
Aha, umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Runzewe.
Runzewe. Kumbe wewe ni mwenyeji wa Runzewe.
Ambao ni jimbo la Kahama.
La jimbo la Kahama. Karibu sana. Kwa hiyo unaweza kuwaeleza watazamaji kwa nini ulitamani na ulipenda kujifunza kinanda na ulijifunza mwaka gani na ulianza kupiga nyimbo lini?
Asante. Kinanda kuna bwana mmoja nakumbuka kama mwaka 2002 ya.
Tizama huku.
Kuna mwalimu mmoja tulikuwa naye, ingawa simkumbuki jina, ni muda mrefu.
Ndio.
Tulikuwa naye akawa anatufundisha kwaya.
Ndio.
Lakini baadaye akanishawishi. Pia mimi nilikuwa natamani, akaanza kunielekeza taratibu.
Mm.
Baadaye akawa ameondoka.
Mm.
Niacha katika mazingira kama fahamu funguo moja funguo C.
Mm.
Lakini kwa mazingira fulani ambayo nilikuwa nipo mazingira haya, kulikuwa hamna mwalimu wala mpiga kinanda. Kwa hiyo nilipata jitihada mimi mwenyewe za kujifunza kwa ajili ya kwaya yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli nilijitahidi sana, ingawa kuna muda fulani nilikutana na Tadeo Meza.
Mm.
Kidogo nikakaa naye kwa ndani ya wiki 2 akanisaidia.
Mm.
Lakini kidogo hapo kuanzia hapo nadhani ndio nilifahamu kinanda.
Tadeusi Meza naye ni mpiga kinanda?
Yeah, yuko Dar es Salaam.
Ni mlikutana wapi?
Hapa hapa Rwamgasa.
Alikuja kutembea.
Alikuja hapa kwa ajili tunakuja kurekodi.
Alikuja kurekodi.
Yeah.
Okay, safi sana. Ndiye aliyekuhamasisha kwamba kwa hiyo style unayopiga ni ya Tadeusi Meza.
Ndio alinihamasisha. Walau kidogo nilishamkamata kidogo, ingaje si sana lakini.
Ehe, safi sana.
Yeah.
Okay, hongera sana kwa kuwiwa kupiga kinanda na Mungu akakujalia ukaweza kukipiga vizuri.
Asante. Amina.
Ya, kwa hiyo hata sisi waumini tunasali vizuri bila shaka kwa sababu ya upigaji wako kinanda vizuri.
Ndio.
Na wewe ni mwalimu pia wa nyimbo.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Okay. Basi kwa hiyo tunaomba mtazamaji wa YouTube channel aweze kuona utaalamu wako, ujuzi wako ulionao, naye aweze kujifunza kutokana na Wala uhamasishaji wako kwamba utakuwa unamhamasisha naye aweze kupiga kinanda vizuri ili kuwasaidia waumini waweze kusali vizuri na waweze kuendelea kujifunza na kujua kuthamini vipaji vya watu wengine. Aha, naomba unaweza ukakumbuka wimbo wa kwanza ambao ulipoanza kupiga kinanda, ndio wimbo wa kwanza ambao ulipiga, ama kama hukumbuki inaweza kuwa ni muda mrefu, utupigie wimbo ambao unaamini hata kama ukiwa umelala ukiamshwa unapiga tu bila hata kufanya mazoezi. Karibu.
Haya, asante.
Ongeza sauti ya kinanda. Ongeza sauti, ongeza. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, huyu anaitwa, nimemsahau jina, anaitwa GODFREY. GODFREY nani? GODFREY mpiga kinanda wa hapa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, jimbo la Geita. Anapiga kinanda kwa utulivu kabisa kwa ibada, unasali vizuri, unajipatanisha na Mungu kwa njia ya nyimbo. Mwalimu wa kinanda, naomba nikumbushe jina.
GODFREY Nkuba.
GODFREY Nkuba. GODFREY Nkuba, mpiga kinanda mzuri sana. Naomba uendelee kupiga wimbo ili watazamaji wa YouTube channel waendelee kuburudika na kufahamu na kujifunza kwa. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, huu ni wimbo mmoja tu anapiga. Bila shaka ni muombe atuongezee wimbo wa pili ili tuweze kuburudika zaidi, pia tuendelee kuburudika na kujifunza. Karibu utupigie wimbo mwingine wa pili.
Sasa inatosha tu mwalimu.
Piga wimbo mwingine.
Inatosha tu mwalimu.
Piga wimbo mwingine. Bado tunaendelea kurekodi huku.
Ai, okay.
Kinanda. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, huyu anaitwa Godfrey Nkuba. Huo ndio upigaji wake wa kinanda. Kupiga kinanda si muujiza, kinanda ni mazoezi. Anapiga vizuri kwa sababu alifanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo hata wewe mtazamaji unapohitaji kujifunza, fuata zile hatua ambazo nishazifundisha awali na ambazo naendelea kufundisha wanafunzi mbalimbali. Utamudu kupiga kinanda vizuri kama Nkuba, hata zaidi ya Nkuba. Kinanda kina mitindo mingi. Nkuba anapiga hivyo, mimi napiga tofauti, na mwingine anapiga tofauti, mwingine hivyo tofauti kulingana na kipaji chake kinapoishia. Kwa hiyo na wewe naamini unaweza kupiga zaidi yake. Usikate tamaa, endelea kujifunza. Naomba tuwaage kwa pamoja nikishirikiana na Nkuba kusema bye bye. Usisahau kusubscribe.